Kwa mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawaida. Wanakuita nani?
Ah, Saga Saga boy.
Mbona kama jina lako nalifikiria mwanangu?
Saga boy, Saga boy. Kwa maana nikikwambia jina langu lile ambalo ni ndichi utakimbia.
Sasa naitwa nalitaka ile ndichi ndichi yale lenye
Mwikulu Saga.
jina lako kabisa ni Mwi. Kwa mfano Mwi.
Sio mwi. Mm. Lazima utamke kwamba lazima uanze na mm.
Mwi.
Unajua kutamka ng'ombe.
Mm. Eh.
Ngo.
Mwanangu, labda ungepata nafasi ya kuwepo wakati wazazi wako wanakupa hilo jina, ungekubali?
Eh. Inategemea na pengine ningekubali au ila nisingekubali.
Naongelea kwa sasa
Of course.
lina maana gani?
Ah, ni kwa maana ni mbinguni.
Mimi ningelikubali kwa sababu
Eh, ungelikubali, yes. Ila ukisema Mwigulu ndo mbinguni, lakini kulingana na wenyewe walivyoliweka ile pale inakuwa ni maana tofauti kabisa.
tofauti ni nini?
Kwa maana yake yani pale tunajua majina ambayo yanafanana fanana kama kwa hiyo kuna mwingine mtu anaweza kuita hata ng'ombe.
Poa, haina noma. Sasa mwanangu, au sio?
Ila kiuhalisia ni mbinguni. Unajua, yes.
Sasa mwanangu, mimi nina swali dogo tu kidogo.
Okay. Unaweza kuuliza.
Una marafiki wa kike? Kwanza una girlfriend?
Eh, of course, yes.
Girlfriend naye? Alafu una marafiki wa kike?
Yes.
Unaweza ukatoka na rafiki yako wa kike?
Naye rafiki yangu.
Eh.
Eh, naweza kama kubali.
Unampenda shemeji?
Eh.
Vipi shemeji naye akitoka na rafiki yake wa kiume? Unachanganya mzee.
Wacha, wacha, wacha. Jamaa wewe. Imetosha. Eh, siendelee.
Mbona sitaki nataka?
Maswali yako eh. Mimi nadai hela.
Nimekungoja kwanza. Eh?
Hapo umenifikiria. Mimi nadai hela.
Sawa, kuna hela sio tatizo. Mimi nimekuuliza unaweza ukatoka na rafiki yako wa kike? Ukajibu ndio.
Eh, natoka naye.
Nikakuuliza shemeji akitoka na rafiki yake wa kiume utajisikiaje? Ukasema vibaya. Sasa umeamua kukamilisha msemo wa mkuki kwa nguruwe au imekuwaje?
Huu lazima ukamilike mzee. Si unajua inauma mapenzi of course, yani ni tuanda sana, tufanye amazing. So hivyo.
Wewe mapenzi kwako ameshika nafasi ya ngapi?
Jamaa. Wow, sasa baba maswali hayo si ya msingi.
Ah ah. Sasa swali la sawa. Kwa basi nikuulize swali la msingi.
Eh, kuna nini?
Hali yako ya kiuchumi ikoje?
Nzuri. Of course, shukuru Mungu.
Ah, yaani uzuri wake kivipi? Una nyumba, una gari, una nini? Au yani ndo nataka nifahamu kwenye hilo kwanza ili nikuulize swali langu.
Yes. Sina nyumba but kama mazingira ya kujikimu
Una gari? Umepanga ni kiufupi? Au unakaa nyumbani?
kwa hapa siko hapa na si unajua kwenye mazingira ya huku ninasoma nini kwa huko nimepanga.
Eh, sawa, ni umepanga. Wewe niambie umepanga unakaa hostel? Umepanga.
Yes.
Unatamani kuwa na maisha mazuri. Una wazazi?
Na wazazi. Na natamani kuishi maisha mazuri.
Unatamani kuishi maisha mazuri.
Eh, wazazi wangu wako wote.
Sasa huo ni mtaji tayari ambao uko nao. Sasa kati ya mmoja hapo, baba au mama, unaambiwa umtoe alafu upate mali, unaanza na nani hapo?
Kwanza siwezi kutoa na wazazi, najiweza.
Unajiweza kivipi?
Kama ni shamba nitaenda kupiga, siwezi kumtoa na kafara wazazi wangu.
Sijakwambia kafara, nimekwambia kumtoa.
Sasa kumtoa sikumtoa ni nini? Kumtoa ni nini?
Wewe hujataka kusikiliza swali mpaka mwisho.
Eh, nimeshalielewa, usiseme kumtoa ili nipate mali.
Umelielewa? Eh,
Eh, siwezi kumtoa hata mmoja.
kumtoa nini?
Kama unavyomaanisha,
Sawa, umejiongeza, haina noma. Swali la mwisho mwanangu. Wewe ukimfumania demu wako labda una mchizi mwingine, utaendelea naye utamwacha?
naendelea naye.
Basi poa, twende ukamwangalie nipo nayo.